Yes, Wilson John Oruma mara baada ya Simba Sports Club kufanya yale ambayo walihitajika kufanya katika zile dakika 90, kwa sababu ni mechi ambayo inatoa maandalizi ya timu nzima, maandalizi kisaikolojia kwa wachezaji na inaongeza confidence kwa benchi la ufundi, mashabiki, viongozi na timu nzima kiujumla. Kwa maana kwa upande wa Simba Sports Club kulingana na mchezo ambao unafuata hapo mbele, wanakwenda kucheza mchezo mkubwa dhidi ya Young Africans, wapinzani wao wakubwa ni dabi ya Kariakoo. Sasa basi Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union wamevuna alama ambazo walikuwa wanastahili kuvuna, pamoja na kwamba Young Africans wao mchezo wao dhidi ya Pamba walishinda na Simba wamejibu kwa kishindo kwamba sisi sote tuko tayari kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Utamsifu kocha Fadlu Davids kwa namna ambavyo ametengeneza mbinu nyingi kwenye kikosi chake, kwa maana amefanya rotation kubwa ya kikosi. Mlinda mlango Pinipini Kamara hayupo, lakini fullback wa kushoto kulia wote wameanza, kina Valentin Nouma na David Kameta Duchu. Mafulbeki ambao wanaanzaga mara kwa mara wamepumzishwa, lakini ukitazama beki wa kati leo Chalamuka Bu akichukua nafasi ya Chefondo Malole ambaye ni majeruhi. So Wilson John Oruma amemwaga maua kwa namna ambavyo Steven Desse Mukwala amefunga bao la kwanza la mchezo. Bending, aina ya pasi ambayo imepigwa na mlinzi wa kushoto wa Simba David Kameta Duchu, kwa maana ni pasi nzuri, lakini uwanja hauruhusu mpira kutambaa, kwa maana kwamba mpira ulikuwa unadunda dunda. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji ustadi wa hali ya juu ili mchezaji aweze kufunga. Aidha katika maeneo yale zamani ulikuwa unaambiwa ungeinama kidogo, kwa maana ni ufundi ambao ameutumia, amebend kisha akakisha kwamba ule mpira anaupiga na haupai ukamshinda mlinda mlango kwa Coastal Union na mpira ukajaa wavuni. Simba akawa amepata advantage ya kupata goli la kwanza kwenye kipindi cha kwanza. Lakini kwa aina ya style ya uchezaji Simba Sports Club inaonyesha kwamba mchezaji hatari kwenye kikosi cha Simba kwa sasa ni Valente, ni winga Elie Mpanzu Kibisawala. Hakika anaweza kawa hana mchango wa moja kwa moja kwenye kikosi, lakini ni ana mchango wa moja zaidi wa moja kwa moja kwenye kikosi, kwa sababu amekuwa na impact kubwa kwenye eneo la ushambuliaji, akicreate nafasi za kutosha, lakini pia akitengeneza assist nyingi, ikitokana kwamba ukitazama pia bao la pili ametengeneza assist kwa Steven Desse Mukwala akifunga bao lake la 7 kwenye msimamo wa wafungaji bora ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mchezaji wa kuchungwa zaidi kwenye kikosi cha Simba kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kupunguza wachezaji na ana kasi kweli kweli, mguuni yuko fiti. Lakini ukiachana na hayo, unapaswa kumsifu Kibu Dennis. Kibu Dennis sometimes huwa watu hawamchukulii, lakini ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kwenye kikosi cha Simba kwa sababu ya aina ya uchezaji wake na namna ambavyo anapambana kiwanjani. Utamsifu Kibu Dennis kama utakuwa ni mtu wa mpira, kwa sababu ukitazama bao la kwanza la Simba akitoa assist David Kameta Duchu, Kibu Dennis alichungulia akajua kabisa kwamba tunafanya counter attack ya kuwashtukiza walinzi wa Coastal Union, akaamua kuuweka nyuma ya mpira nyuma ya migongo yao, ambapo tayari David Kameta Duchu alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kukimbia. Mwisho wa siku wote wakaamua kumfuata Kameta Duchu, mlinzi wa kati na fullback wa pembeni, wakawa wameacha mchezaji mmoja tu wakati pale katika eneo lao la katikati, kwa maana ndani ya boksi, ikawa imepunguza idadi ya wachezaji wa kuzuia, na ndipo ambapo David Kameta Duchu baada ya kutumia nafasi hiyo hiyo akaamua kupitisha mpira katikati ya wale walinzi, kati ya Lameck Lawi na mlinzi wa kushoto wa Coastal Union. Mwisho wa siku Mwamba akatumia nafasi wakapata Simba. Kwa hiyo Kibu Dennis na Elie Mpanzu mimi nawaona watakuwa na mchezo bora sana kwenye dabi ya Kariakoo kama watakuwa na siku nzuri kazini, lakini pia watakuwa ni nyota wa kuchungwa sana kwenye kikosi cha Young Africans.